Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Ili taifa
This nation
ni taifa lilio chini ya mkono wa Mungu.
is the nation which is under the hand of God.
Chini, hebu sema chini ya mkono wa Mungu.
Under, say under God's hand.
Na Bwana wa majeshi
And God, the God of army,
yuko juu ya hili taifa.
is upon this nation.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Na ningependa watakatifu, amen, nisikilize kwa makini.
And I would like the saints, amen, listen carefully.
Ningependa watakatifu wasilale.
I would like the saints not to sleep.
Watakatifu wasifanyaje?
Saints do not sleep.
Wasilale. Amen.
Amen.
Kwa sababu
Because
kinachoamua taifa lolote duniani kwamba litakaaje ni Mungu mwenyewe.
what decides any nation in this world, how will it stay, is God himself.
Amen.
Amen.
Ni Mungu.
Is God.
Biblia iko wazi kwamba mamlaka yote ya mbingu na nchi imetoka kwa nani?
Scriptures are open that all authority of heaven and earth comes from
Yeah?
God.
Imetoka kwa Mungu.
It comes from God.
Kwa kabla ya kila kitu ni muhimu sana Wakristo, wateule wa Mungu, watumishi wa Mungu wakasimama kwenye zamu yao juu ya taifa la Tanzania.
So before anything, it's very important, Christians, the saints of God, the servants of God, to stand in their position upon the nation of Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Niliona kitu ambacho sio kizuri.
I saw something which is not good.
Amen. Niliona kitu ambacho sio kizuri.
I saw something that is not good.
Lakini kama kanisa ikikaa kwenye zamu, kila kitu kitakuwa vizuri.
But if the church stands in its position, everything will be okay.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Narudia tena, kila kitu kitakaa.
I repeat again, everything will stay good.
Yeah? Tuombe sana kwa ajili ya rais wetu na waziri mkuu.
Let us pray for our president and the vice president.
Narudia.
I repeat,
Tuombe sana kwa ajili ya rais wa Tanzania na waziri mkuu.
let us pray concerning the president of Tanzania and the vice president.
Narudia tena, tuombe sana kwa ajili ya rais wa taifa hili la Tanzania na waziri mkuu.
I repeat, let us pray a lot concerning the president of this nation of Tanzania and the vice president.
Tofauti na hapo, mtashuhudia giza isiyokuwa ya kawaida.
Apart from that, you will witness darkness that is very strange.
Biblia inasema sisi ndio nuru ya ulimwengu.
Scriptures say we are the light of the world.
Sisi ndio nuru ya ulimwengu.
We are the light of the world.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ningependa watakatifu wote, wote sisi tulioko hapa, si ndio?
So I would like all who we are here,
Amen. Wote sisi tulioko hapa na wengine wote wanaotufuatilia kwa njia ya media, tuombe sana kwa ajili ya waziri mkuu Kassim Majaliwa pamoja na rais wetu wa sasa.
all who are here, and all others that follow us through media, let us pray a lot concerning the Vice President Kassim Majaliwa and the current president.
Tuombe sana kwa ajili yao.
Let us pray diligently concerning
Taifa pasipo Mungu haiwezi kuwa taifa imara.
nation without God can never be a strong nation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Wangapi tumeelewana vizuri?
How many understand me clearly?
Kila taifa ili iwe imara inahitaji nguvu za Mungu.
Every nation has to be strong. It needs God's power.
Na matokeo ya watakatifu kulala ni falme za giza kutawala.
And the results of the saints to sleep, the kingdom of darkness to reign.
Na shetani akitawala hakunaga huruma.
And when the dark saints reign, there's no mercy.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wangapi tumeeleweka vizuri?
Praise Jesus. How many have understood?
Wangapi wananielewa?
How many understand?
Kwa hiyo tuombe.
So let us pray.
Mwambie jirani yako tuombe sana.
Tell your neighbor, let us pray a lot.
Mwangalie jirani yako mwambie tuombe sana.
Look at your neighbor and tell them, let us pray, neighbor.
Nimeomba, nimesema pale juu, pale pale juu.
I have said above of top, let us pray.
Tuombe sana. Amen. Tuombe sana.
Let us pray.
Nimeona kitu ambacho sio kizuri.
I've seen something that is not good.
Nimeona kitu ambacho, naona bendera ya taifa ikiwa kwenye mashindano makubwa sana.
I've seen something. I've seen the national flag at a great competition.
Upande mmoja rais amesimama na upande mwingine waziri amesimama.
The other side, the president. The other side is of the vice president.
So please, tuombe sana neema ya Mungu.
So let us pray for God's grace.
Sema amina. Sema amen.
Say amen.
Ufalme unaobeba future ya taifa lolote ni ufalme wa mbinguni.
The kingdom that carries the future of any nation is heavenly kingdom.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen. Kwa hiyo tujitahidi sana, tuombe sana.
Say amen. So let us try a lot to pray.
Nitaendelea kusema
I'll keep on saying,
kadiri Mungu atakavyonipa neema.
according to God's grace.
Lakini kwa sasa nimewaambia ombeni sana, sio kidogo.
But for now, I have told you, pray a lot, not otherwise you will witness strange things.
La sivyo mtashuhudia kitu cha ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Biblia inasema nimekuweka kuwa mlinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu.
Scripture says, I have blessed you to be a gatekeeper upon your walls, you Jerusalem.
Sema amen.
Say amen.
Kazi ya nabii ni kuona kitu kabla hakijatokea.
A prophet's work is to see something before it happens.
Wangapi tumeelewana vizuri?
How many understand me clearly?
Na anapoona, kazi nyingine ya nabii ni kutoa tangazo.
And when he sees, the other duty of a prophet is to give out an announcement.
Sema amina.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Niliwaambia tukaomba kwa ajili ya taifa la Kenya, na leo Kenya iko shwari.
I told you and we prayed for the nation of Kenya, and in Kenya there is peace.
Hebu mpigie Yesu makofi kwa ajili yao.
Clap your hands for Kenya.
Unajua hakuna kitu kizuri kama kuona kwamba Mungu amesikia maombi yako.
You know there's nothing good like to see that God has answered your prayers.
Mwambie jirani yako hujaomba bure.
Tell your neighbor you have not prayed in vain.
Naambia hata tukiomba dakika 5 Mungu anafanya.
Even though we pray for 5 minutes, God does it.
Sema amen.
Say amen.
Haijawahi tokea kitu ambacho leo tunashuhudia Kenya.
It has never happened. Something what we witnessed today in Kenya.
Lakini ni maombi yako. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri.
But it is your prayer. Celebrate Jesus with a good clap.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo kama mjumbe wa Mungu nikikutaarifu kitu uwe serious.
So as the messenger of God, when I inform you of something, be serious on it.
Ukiwa magotini, ukiwa nyumbani, tuombe kwa ajili ya hao watu wawili.
When you are at home, let us pray for these two people.
Sema amen. Sema amen.
Say amen.
Tuombe kwa ajili ya hao watu wawili, mambo yatakuwa sawa.
Let us pray for these two people. Things will be okay.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Wangapi tumeelewana mpaka hapo?
How many understand me up to then?
Wangapi tumeelewana mpaka hapo?
How many understand me up to then?
Ya, kwa hiyo jitahidi sana kumuomba Mungu akukumbushe juu ya haya ninayokuambia.
So try to pray and to God to remind you on what I tell you.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu simama mahali ulipo.
Blessed be the name of the Lord. Be on your feet wherever you are.
Simama tumshukuru Mungu na tujikabidhi mbele za Mungu kwa ajili ya haya ninayoyasema.
Be on your feet. Let us thank God. And let us surrender unto God concerning this.
Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, asante kwa sababu ya rehema na neema yako juu ya taifa letu.
Say, Lord Jesus, thank you for your mercies and your grace upon our nation.
Neema yako, fadhili zako ni nyingi.
Your grace, your mercies are plenty.
Ninakusihi usimame, upigane, utetee taifa letu.
I beseech you, you stand and fight, fight, defend for our king.
Sema Bwana Yesu, wewe ndio msingi wa maisha yetu katika taifa hili.
Lord Jesus, you are the foundation of our lives in this nation.
Tunaomba neema.
We ask of grace.
Hebu nena mbele za Mungu, omba kwa moyo tu.
Pray with your heart.
Hebu msemeshe tu Mungu kwa ajili ya taifa letu.
Talk to God for our nation.
Muombe tu.
Pray.
Waombee hao watu.
Pray for these people.
Omba neema.
Pray for grace.
Thank you Jesus Christ. Thank you Lord.
Asante Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu wetu na wewe ni baba yetu.
Asante Bwana. You are our God and you are our Father.
Tunauliza rehema na neema na fadhili zako kwa habari ya taifa letu kwa wakati ujao.
We ask of mercies and grace and mercies concerning our nation in the future.
Tunajua wewe ni Mungu mtetezi wa karibu na sisi.
We know that you are God, the defender close to us.
Tunakusihi kwamba ufalme wako, oh Bwana, usiache taifa hili.
We ask you, Father, that your kingdom never forsake this nation.
Tunaomba roho ya uamsho kwa watakatifu na kwa walinzi uliowaweka juu ya taifa.
We ask the spirit of redemption unto saints and to the keepers that you have blessed unto the nation.
In the name of Jesus. Mungu wetu tunakuamini.
Katika jina la Yesu. God, we trust you.
Hakuna wakati tulikuita na ukatuacha.
There's no season that we called you and you forsake us.
Baba yetu wa mbingu na nchi, simama, jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo.
Our Father, heaven and earth, stand your name to be glorified in the name of Jesus Christ.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Pe Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus Christ.
Asante Bwana.